Bwana, hii ni ripoti ya W News kupitia Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya na ripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na ripoti inamhusu rais wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania TUCTA. Huyu si mwingine ni Tumaini Nyamhokya, ambapo amemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwalipa mishahara ya takriban miezi 6 watumishi wa umma wenye kiwango cha elimu ya darasa la 7 walioondolewa kazini na kisha kurejeshwa. Akipokea ombi hilo, naibu waziri mwenye dhamana ya kazi na vijana Mheshimiwa Patrobas Katambi amesema amelipokea ombi hilo na kisha atalipeleka moja kwa moja kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ili aone namna ya kulifanyia mchakato kutoa malipo kwa watumishi hao.
Tuna kilio kikubwa sana cha watu wa elimu ya darasa la saba walioondolewa kwenye mfumo kipindi kile na baadaye wakarejeshwa. Wana mishahara hapo kati ya miezi 3 mpaka miezi 6 haikulipwa. Zile sio fedha za hisani, ni mishahara yao, kwa sababu walirudi makazini wakaendelea kufanya kazi mishahara ikiwa haipo, na hata walivyosimama walisimama kimakosa. Sisi tumeendelea kuwatambua na hata barua zilizowarejesha makazini zimeendelea kutambua utumishi wao. Tunaomba msaada wako Mheshimiwa mgeni rasmi, ili jambo pia liwekwe sawa sawa. Na wengi wao maafisa watendaji wa vijiji, wa mitaa, wa kata kule tunakotoka. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wewe kwa nafasi yako kama mbunge mwakilishi wa wananchi unakutana nao sana kule chini, na ndio wanaofanya shughuli zetu nyingi. Kwa hiyo kwenda kila mara tunadaiwa na hawa watumishi inatutesa sana. Tunaambiwa madeni yameingizwa kwenye mfumo wa madeni ya serikali ambayo hayajulikani yanalipwa lini. Kila mkifuatilia mnaambiwa bado first in first out, lakini hawafikiwi. Tunaomba sana Mheshimiwa mgeni rasmi tusaidie na wenyewe waweze kulipwa.
Hivi leo tuongee ule ukweli, wafanyakazi walioondolewa kazini ilikuwa ni makosa kama umeingia kwa kufoji, uongo? Lakini hapa tunasema hata kwenye sera zenu mnasema wafanyakazi waliondolewa kazini kwa kugushi vyeti. Kugushi ni kosa la jinai, sio kosa la jinai? Kama ni kosa la jinai, leo jinai haiozi. Na jinai maana yake mtu amefanya kosa la jinai na amethibitika, anapaswa kuwa wapi? Jela, wala sio uraiani. Uongo kweli? Lakini mama huyu kwa mapenzi ya dhati, kwa sababu ni mama, akasema ni kweli wamekosea watoto hao, lakini 7 mara 70 tuwarudishe kazini. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuwarudishe kazini. Kimsingi walipaswa kuwa jela, uongo kweli? Lakini akasema mama, tuwarudishe wapi? Kazini. Mapenzi sio mapenzi hayo. Nani aliyopitiliza kwa kweli ni mahaba. Mpigieni makofi Dr. Samia. Wamerudi kazini wafanyakazi hao, na tulikuwa tunajua kabisa kwamba kimsingi walipaswa walipe fedha za serikali kwa sababu waligushi. Ndio utaratibu wa kisheria, si ndio? Na mimi sinasema kama mwanasheria. Lakini la pili, pengine wangeenda jela. Lakini kwa kutambua wana familia, wana watoto, hata kama waligushi lakini walifanya fanya vikazi, walijenga jenga taifa, si ndio? Walishiriki katika kufanya kazi. Wasipoteze kila kitu. Hem, tuangalie ni nini tuwape. Dr. Samia Suluhu Hassan akasema warudi kazini. Huruma sio huruma, upendo sio upendo. Wakarudi kazini, lakini alijua kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba wakirudi kazini hawa na wale ambao hawatarudi kazini, kuna gharama ambayo serikali itaibeba tena kwa mara ya pili. Uongo kweli? Gharama yake ni nini? Dr. Samia Suluhu Hassan alipata jumla ya watumishi waliowasilisha fomu za madai 14,798 waliowasilisha fomu za madai yale, si ndio? Katika hao 14,798 hadi kufikia tarehe 10 Novemba 2023, jumla ya maombi 14,742 sawa na asilimia 99.62 yalilipwa, yamelipwa. Na fedha zilizolipwa ni shilingi bilioni 44 milioni 552 milioni 502 laki 776 elfu na 610 na senti 74. Jamani, huruma la kwanza, mtu ambaye alikuwa amefanya kosa umemwonea huruma. La pili, madai yake ya msingi umeyachukua, unaenda kulipa zaidi ya bilioni 44.5 na pengine zikaongezeka. Katika hao wote Madai yaliyobaki peke yake ni ya watu 56 na yanaendelea na utaratibu wa kufanyiwa malipo kama yatathibitika kuwa ya kweli.